Boy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Jaji Boy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge, endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mama.
Hamjambo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana waheshimiwa viongozi mlioko hapa. Naona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa wilaya na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa ma-DC na meya wa Kinondoni na wananchi mliopo nyote. Nimeamua kusimama kuwasalimia. Naelekea Bagamoyo kwenye kazi yetu ya kuitangaza nchi yetu. Tunakwenda kuangalia vivutio na historia yetu ili ulimwengu watuelewe. Lakini nikaona ndio nafasi pekee ya kusimama niwaone wanategeta na niwasikie wanasemaje. Sasa kwa sababu kuna viongozi hapa, nadhani ningempa fursa ya Tegeta halafu tuendelee. Lakini kabla ya hapo nimpe mwenye mkoa azungumze kidogo alafu awakaribishe. Asante sana.
Wapi? Tegeta oye! Kunduchi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyosema, tuko viongozi wote wa chama na serikali, na tuliona tuwe hapa uje usalimie. La kwanza ni kuhakikishie kwamba tuko salama, mkoa uko shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Mheshimiwa Rais, nimeanzisha utaratibu wa kupita jimbo kwa jimbo. Ijumaa nilikuwa katika ziara kukagua mradi mkubwa wa maji ambao umetoa fedha bilioni 65 kuwasaidia wananchi katika jimbo la Kawe. Nimeanzia kule Tegeta A ambao ni Goba mpaka kule Mivumoni, Wazo, Mabwepande, Bunju, Mbweni, Tegeta watapata maji ya uhakika. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kama hivyo haitoshi, Jumatatu nilikuwa nasikiliza kero za wananchi kutoka kata zote, lakini pamoja na kusikiliza kero zao, kubwa ambalo walikuwa wameniomba, ambalo nilianza kulifuatilia ni mafuriko ya wananchi hawa kuanzia hapa Namanga, Basiaya, wanaosumbuliwa wakati wa mvua. Kama ulivyoelekeza kwamba utatimiza ahadi zote zilizoachwa awamu ya tano waliahidiwa, lakini tukagundua kwamba hapa Namanga hapajafanywa usanifu. Nataka nikupe taarifa, wataalamu wameshakamilisha kazi, mafuriko huku yatabaki historia, na ramani ninazo, nimekuja nazo. Hayo ni maelekezo yako kuona kwamba tunatatua kero za wananchi. Lingine ni kwamba wanakushukuru kazi kubwa, wameshapokea hapa Tegeta fedha bilioni 3.5 kujenga soko. Pia ipo kwenye bajeti habari ya kuboresha stendi yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba miradi mbalimbali inaendelea ya maji, barabara na hilo la soko na mambo ya afya. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie kwamba wananchi hawa wanakupenda, na ndio maana tulipotoa taarifa kidogo wamejaa, na najua umepanga utafanya ziara, utapata watu wengi kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana na asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mbunge. Gwajima oye! Gwaji boy oye! Tunachanja tuchanji. Gwaji boy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine, ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyokuwepo na Kasangwe, iliyokuwepo Kisanga, iliyokuwepo maeneo haya, tayari sasa matenki yameshajengwa kwenye maeneo mbalimbali, na sasa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 15 mradi wa maji yanayotokea Ruvu chini yatakuwa yameshafika kwenye jimbo letu la Kawe. Asante sana mama kwa kutupendelea kwa namna hiyo wanakawe. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama najua idea. Lingine mama ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni 5 kwa ajili ya mafuriko ya hapo Chasimba, ambayo kila mwaka watu wanakwenda na maji na watu wengi wanauawa, na anakuomba sana mama, kwa sababu umeshafika kwenye jimbo letu, na kama mnavyojua mama ni mama. Mama oye! Kwa hiyo mama utatukumbuka kwa hayo. Jambo la mwisho mama ni kushukuru kwa kusimama kwenye jimbo la Kawe. Wanakawe sio tu tunakupenda, tuna mahaba na wewe na tunakupenda sana sana. Asante sana mama. Mama Samia oye! Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Meya ya shule ya vituo vya afya, hebu tuambie.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo wenzangu waliotangulia kukukaribisha, na mimi nikukaribishe sana katika manispaa ya Kinondoni na ujisikie huko nyumbani. Tunakupenda sana, na sisi ambao tumekabidhiwa jukumu la kusimamia Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, naomba nikuhakikishie kazi tunaifanya. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ametoka hapa na mkuu wa mkoa ameeleza, tumejikita katika kuhakikisha kwamba huduma zote muhimu za kijamii zinafanyika ndani ya manispaa yetu. Kwanza tumehakikisha hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande amkuja kuiwekea jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais, hospitali ile imeshakamilika na muda wowote nadhani kwa kuwa mkuu wa mkoa amekukaribisha kufanya ziara katika mkoa wetu, tutakuomba uje uizindue ili iweze kuanza kazi rasmi. Lakini mbali ya hilo, Mheshimiwa Rais, tunapenda sana tukushukuru, pamoja na kuwa na hospitali ya wilaya ya Mabwepande ambayo iko ndani ya jimbo la Kawe, tumehakikisha kwamba tunakuwa na zahanati katika kila kata, na kata zote 10 ndani ya jimbo letu hili la Kawe zote kuna zahanati. Lakini kama hiyo haitoshi, ni kushukuru Mheshimiwa Rais, tayari umetuletea jumla shilingi bilioni 1.5 tuongeze vituo vya afya vitatu. Kwa hiyo tutaongeza vituo vya afya vitatu ndani ya jimbo la Kawe ili wananchi hawa waweze kuishi vizuri kwa kupata afya safi na salama. Nani Mama Samia? Lakini kwenye eneo la miundombinu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge amesema hapa kwamba umewapatia TARURA shilingi bilioni 14 kujenga barabara ndani ya jimbo la Kawe. Lakini na mimi naomba niongeze kukushukuru. Mbali ya hizo bilioni 14, Mheshimiwa Rais umetuletea tena fedha kupitia mradi wa DMDP, jumla shilingi bilioni 234 zinakuja ndani ya jimbo la Kawe. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo tutajenga kwa kutumia hizo bilioni 234 jumla ya kilomita 89 sana yanafanyika hapa Mheshimiwa Rais, na sisi kama wasimamizi naomba nikuhakikishie tutahakikisha kwamba yote ambayo tumewaahidi katika ilani ya 2025 tunayatimiza kwa vitendo. Naomba kuwasilisha na asante sana.
Nakushukuru Mstahiki Meya. Ndugu zangu Wanakawe, mambo ni kama hayo. Tuna mambo mengi ya kufanya, tuna miradi mikubwa tulioachiwa na marehemu rais wetu, tunaendelea kuitekeleza na nataka niwaahidi tutaimaliza kama ilivyopangwa. Lakini pamoja hayo, kuna miradi ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa wananchi, nayo ni miradi ya elimu, afya, umeme na maji. Nataka niwahakikishie tena kwamba tutakwenda kuitekeleza kama ilani ya uchaguzi inavyosema. Nyuma huko tulikuwa tunatekeleza miradi hiyo tukipata misaada mbalimbali kutoka kwa wahisani. Sasa hivi wahisani wamebadilika, badala ya misaada wanakuja tufanye biashara, tugawane faida. Kwa hiyo faida tunayoipata na kodi tunayoikusanya ndiyo tunayofanya maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu, katika bajeti iliyopita tuliweka tozo kwenye mambo ya fedha za mitandao. Haya yamepigiwa kelele sana. Nimesikia, nimekaa na wataalamu, tumepunguza 30% ya tozo hizo. Lakini nataka niwaambie kwamba tozo zitaendelea kuwepo na sitaki kuwaficha, kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kiasi mlichokisikia kama kwenye bilioni 60 na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe, na ndiyo siasa yetu ya Tanzania. Tunajitegemea wenyewe ili kuweka nini mkono wale wafadhili wanaokuja na masharti wasiweze kutuingilia mambo yetu, na ndivyo tutaweza kufanya wenyewe.